Nasema si mchezo kukosa michezo kwenye Dira ya Magwiji, hivyo basi tucheze sote michezoni. Mimi naitwa Timothy Kipnusu na ng'ananga taarifa kwamba bingwa wa Olimpiki Beatrice Chebet na mwanariadha anayeshikilia rekodi ya dunia ya mbio za kilomita 10 Agnes Jebet Ngetich ni miongoni mwa wanariadha waliochaguliwa kuwakilisha Kenya kwenye mashindano ya mbio za nyikani za dunia zitakazoandaliwa mwaka ujao nchini Marekani. Kikosi cha wanariadha takriban 30 kilichaguliwa hii leo kuwakilisha Kenya kwenye mbio hizo za dunia zitakazoandaliwa tarehe 10 mwezi Januari huko Tallahassee jijini Florida.
Chebet ambaye alikuwa bingwa wa dunia katika mbio za nyikani na Ngetich walipewa nafasi ya moja kwa moja wakati wa mashindano ya leo ya kitaifa ambayo yalikuwa ya kuwateua wanariadha katika uwanja wa michezo wa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Timu hiyo inawashirikisha mshindi wa nishani ya fedha ya dunia mwaka 2023 Daniel Ebenyo Simiyu na Maureen Chebor, wote wa kikosi cha polisi na walioshinda mbio za kilomita 10 kwa wanaume na akina dada mtawalia. Ebenyo alishinda mbio za wanaume kwa muda wa dakika 30 sekunde 11.1 na kuhifadhi taji yake mbele ya Kevin Chesang aliyekuwa na muda wa dakika 30 sekunde 12. Dennis Kipkoech wa South Rift alikuwa watatu kwa muda wa dakika 30 sekunde 13.0, huku Shadrack Koech, Weldon Langat na Robert Koech wakifuata katika nafasi za 4 hadi 6 mtawalia na kufuzu kwa mbio za dunia. Maureen Chebor mwenye umri wa miaka 21 ameridhisha zaidi msimu huu na alishinda mbio za kinadada kwa muda wa dakika 34 sekunde 16.4, sekunde 3.4 mbele ya Brenda Jepchumba wa South Rift na Gloria Chepkirui wa Central Rift waliofunga orodha ya wanariadha watatu bora. Cynthia Chepkirui wa Nairobi na Emmanuel Kiprono wa North Rift walishinda mbio za kilomita 6 na 8 kwa kinadada na wanaume mtawalia.
We have the athletes who went to university, who also went through the process we are having now, competing during the World Championship and winning medals. This is the project that has to continue working, and we want to integrate it in the schools, in the universities, and also institutions that there is. And when the country buys that idea, eventually the system of sports in this country will grow like others, especially like in the United States, where it is actually a continuous process, nurturing talent, giving also chances to those who are really highly talented to participate in major sports.
Kikosi cha wanariadha 30 kilitajwa leo kuwakilisha Kenya kwenye mbio za dunia za nyikani zitakazoandaliwa tarehe 10 mwezi Januari huko Tallahassee jijini Florida nchini Marekani.